Mtazamaji wa Ayoma Media, tuko na AGGY Simba. Tuzungumze naye kuhusiana na mchezo wao wa leo. Simba Sports wakikaribishwa katika dimba la Sokoine hapa Green City Mbeya na Tanzania Prison. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice. Karibu. Dada Aggy, mambo?
Safi, mambo?
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
Tuambie, mko hapa mapema sana. Mechi ni majira ya saa 10 kamili. Mnaenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison na mnawafahamu waliwafunga goli moja msimu uliopita katika uwanja huu.
Ya, ni game ngumu, sio game nyepesi, tena game ngumu sana. Na tunajua kabisa karibia misimu kadhaa Prison wanatusumbua sana kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi tumejipanga kwamba tuweze kupata ushindi kwenye mechi ya leo ili tuendelee kuendelea kukaa kileleni na tuweze kupata ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo manake game ya leo ni kupambana na mapambano yatakuwa uwanjani dakika 90. Kwa hiyo tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia tunaweza tukapata ushindi siku ya leo.
Nadhani ni rahisi mbele ya Prison ambao na wao pia wanatamani kupata alama tatu wakiwa nyumbani.
Najua kwamba wao wako 11 na sisi tuko 11. Game plan nzuri ndio ambayo itawini, na mimi naamini kwamba kocha Mgunda Guardiola Mnene atakuja na game plan nzuri kabisa ya kuweza kuwawini, kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu kocha tulionaye ni kocha ambaye anaijua soka la Tanzania, anawajua vizuri Tanzania Prisons na ana wachezaji bora, ana kikosi bora. So najua kwamba mechi ya leo atapanga kikosi ambacho ni bora na game plan yake itakuwa nzuri na tutawawini Prison na tunaweza tukapata ushindi.
Tulimshuhudia John Bocco kwenye mechi ya Nyasa Big Bullet akipewa nafasi na Mwalimu Juma Mgunda akaweza kufunga goli. Vipi imani yenu nyie mashabiki kwa Captain John Raphael Bocco ambaye amekuwa bora sana misimu iliyopita?
Tanzania hakuna striker kama Bocco. Tanzania bado hajatokea striker kama John Raphael Bocco. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tena Bocco viwanja kama hivi ndio viwanja vyake. Kwa hiyo ni viwanja vizuri kabisa kwake kupata nafasi, na akipata nafasi anaweza kufunga. Kwa hiyo na imani leo kocha atamtumia Bocco ili tuweze kupata ushindi. Na kama unavyojua kwamba Bocco msimu uliopita ulikuwa mzuri kwake na msimu huu pia, tangu msimu umeanza ndo tumeona mechi ya kwanza aliocheza kule na Big Bullet na ameweza kufunga. Maana yake tayari ame gain confidence, na mechi ya leo akipata nafasi ya kucheza anaweza akafunga goli na tukapata ushindi kabisa.
Mnaingiaje kwenye mchezo huu kwa tahadhari pengine na Tanzania Prisons au mnawachukulia tu kama wapinzani wa kawaida?
Kwenye mpira hakuna mpinzani wa kawaida. Kwenye mpira lazima uchukue tahadhari. Kwenye mpira ukifanya kosa dogo tu unaweza ukafungwa. Kwenye mpira makosa, mpira ni mchezo wa makosa wanasema. Means kwamba ukizembea kidogo mwenzako anakuadhibu. Kwa hiyo sisi tutachukua tahadhari zote, namna gani tunaweza tukawini hii game na namna gani ambako tunaweza tukapata ushindi. Na kama unavyojua sisi kama mashabiki kazi yetu kubwa ni kuisupport timu yetu na kuwapa nguvu wakati wanacheza uwanjani. So sisi kama wachezaji namba 12 tutakuwa pale kuwapa nguvu, mwalimu akipanga mipango yake, akipanga kikosi chake bora, akipanga mambo yake, sisi tunatoa support tukiwa majukwaani. Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa mechi nzuri, itakuwa mchezo mzuri. Hatuwachukulii poa, tunawaheshimu kwa sababu na wao ni wachezaji wa ligi hii ya Tanzania na wako hapa wanapambana ili na waweze kufika nafasi fulani. So hatuwadharau, lakini tunaamini kwamba tutawafunga kwa sababu pia sisi tuna quality players kuliko hata wao. Sisi pia tuna makocha wazuri kuliko wao. Tuna wachezaji ambao wanaweza kaamua mchezo wakati wowote. Kwa hiyo naamini kwamba tunaweza tukapata ushindi.
Hamjamisi Dejan mzungu wa Simba?
Lete mzungu. Lete mzungu nimemisi jamani, lete mzungu.
Mmemisi mzungu.
Okay, yaya.
Mgunda mlete.
Tunasema Mgunda mlete mzungu. Mgunda mlete mzungu kwa kweli. Kama kocha ataona kwamba kwenye kikosi chake anahitaji kumtumia mzungu, basi tunaamini kwamba anaweza kumtumia. Tunajua ni mchezaji mzuri na kocha ndo anakaa na wachezaji, yeye ndo anaona na yeye ndo mwenye mipango yake. Kwa hiyo akiona anafaa kumtumia basi amtumie, na sisi tunaamini kwamba akipata nafasi ya kucheza mzungu atafanya vitu vikubwa ili tuweze kufurahi. Na unajua kama mzungu akifunga goli nchi nzima inasimama, yani kuna zizima.
Mama.
Kwa hiyo akipata nafasi ya kucheza basi acheze, na akipata basi tunamwombea kheri afunge goli ili tuweze kufurahi.
Shukrani sana.
Asante sana.